Tanzania ni moja kati ya nchi ambazo zinakabiliwa na tatizo la ajira hususan kwa vijana walio wengi. Ripoti ya soko la ajira kwa vijana kutoka shirika la kazi ulimwenguni ILO inaonyesha kuwa zaidi ya vijana milioni 70.9 ambao ni sawa na asilimia 13.1 ya vijana wote duniani wanakosa ajira. Bi Deborah Greenfield ambaye ni naibu mkurugenzi mkuu wa ILO wa sera anasema hali ya upatikanaji wa ajira kwa vijana itaendelea kuzorota kwa mwaka 2018 ambapo wanategemea vijana milioni 70.1 sawa na asilimia 13 ya vijana hawatakuwa na ajira. Ripoti hiyo ambayo ni ya kwanza tangu mwaka 2015 inaongelea ugumu wa upatikanaji wa ajira kwa vijana waliomaliza masomo na pia mabadiliko ya ajira kwa vijana yanayoelekea katika mfumo wa teknolojia.
The ratio of youth to adult unemployment rate.
Uwiano wa vijana na watu wazima katika soko la ajira unaonyesha theluthi tatu ya vijana ulimwenguni mara nyingi hukosa ajira ikilinganishwa na watu wazima. Hizi takwimu hazijabadilika kwa muda wa miaka 10, kitu ambacho kinawaathiri vijana katika soko la ajira duniani.
Still the large disadvantages that young people face in entering the labor market.
Takwimu za Umoja wa Mataifa zinaonyesha kuwa uchumi wa Tanzania umekuwa kwa asilimia 7, lakini licha ya mafanikio haya, ukosefu wa ajira miongoni mwa vijana bado ni changamoto. Asilimia 12 ya vijana wa Tanzania hawana ajira kwa sababu mbalimbali, kutokana na sababu tofauti ikiwemo vijana hao kusubiria kazi ya serikali. Nimetembelea Zanzibar kisiwani Unguja na nimezungumza na baadhi ya vijana kutoka shehia Mwerapongwe ambao hawana ajira na kuanza niliwashauri kufanya kazi bila kusubiria ajira serikalini. Kwa nini kila siku tunakaa maskani tunasema hatuna ajira? Nani atakayetoka ofisini kwake akufate wewe hapa akupe bwana chukua ajira hii ndio ufanye kazi? Mzee Zahoro Saleh Mohamed, yeye ni mkulima na anamiliki shamba maeneo ya Mwerapongwe ambako niliwapeleka baadhi ya vijana niliokutana nao na ambao wamewaajiri.
Vile vile vijana wangu ndio nao. Vijana hawa ndio nao hapa na wengine ambao hawapo. Na waombeni sana vijana, mkae, mtafakari, muangalie. Nimeanza anzaje mimi hata leo nikafanikiwa? Ni subra. Kila kitu tunatakiana usubiri. Usikaseme leo nataka haraka haraka nifanye kama alivyofanya mwenzangu. Kitu kinachoonekana ni juhudi ya kujituma. Siku ya Jumapili tu utamkuta Mchina ana girlfriend boyfriend wamekamatana hivi, wamo chini ya mti wanakaa wanakula upepo, lakini siku zote zilizobarikia wanapiga kazi. Lakini sisi Wazanzibari wengi wao utakuta mtu asubuhi yuko kwenye kigenge anakaa. Sasa kigenge kile anachokaa au kimaskani kile anachokaa hakimletei tija, kinamletea habari ambazo kuwa za kuvunja tu na kuvuruga.
Vijana hao wanasema wanajisikia faraja kuwa sehemu ya watu wenye ajira katika shamba hilo. Ikiwa vijana ulimwenguni kote, hususan Tanzania na Zanzibar, watakuwa na mfumo kama huu wa kujitolea na kujiajiri, inaweza kupunguza tatizo la ajira kwa vijana.